Kwa shukeni basi.
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
الله الله الحمد لله ذو الجلال،
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
الله بارئ الأنام بالعباد، بعد الكفار بالنكال.
الله ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
الله تارة أغاني الوصال وقربا وقولا
وافتعال ربنا. ربنا الله
ذو الجلال،
حسبنا الله ذو الكمال.
الله ثبتنا بالدين ذو اللواء، وبشرى إذا
سؤال ربنا. ربنا الله ذو الجلال، حسبنا
العلوم والمعاني وفما زكية والخصال. ربنا
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
الله حفت السماوات العلى، الله اغفر إلهي كل والأبدان. ربنا
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال.
Muridi wa kweli huwezi ukasema jamani, mchukueni hapo juzu hapo msome, atokee mtu aseme sina udhu, alafu anajiita muridi. Yeah? Muridi ni mtu wa kuchunga udhu kila wakati. Sasa sina udhu, tayari moja qualification huna. Yeah? Sasa almuradi tuishi na mtume katika kila vile unavyokutana na mnyonge, kutana naye kwa kutumia mafundisho ya mtume. Unavyokutana na bosi, kutana naye unavyokutana kwa kutumia Mtume Muhammad. Usigawanye tabasamu zako kwa matabaka tabaka. Kuna tabasamu ya tabaka la juu na tabaka la kati na tabaka la chini. Tabaka la chini tabasamu yake ya sekunde tu. Tabaka la juu mengine ambayo hata ulikuwa huna habari nao unaweza ukayasema. Sasa siku watoto hawa jambo sio nini nini, vipi mmemkaje? Mwambie niko salama. Vipi unajisikia sikiaje? Niko vizuri, sina neno. Vipi watoto hawajambo jambo? Ili mradi umtafute tafute umuingize kwenye kona unaoitaka. Basi tusiwe hivyo. Muridi ahlu tariqa, Muridi wana ilikuwa watu wanaogopeka kwa sababu ya dhikri, watu waliopita kwa sababu kushikamana na dhikri, kwa sababu haswa mtu wa dhikri si mtu wa tarafui. Sa miongoni mwa kazi ya dhikri ni kunyenyekeza moyo. Ndivyo Qur'ani inavyotuambia, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum bidhikrillah. Haujafika wakati kwa wale ambao walioamini kunyenyekea nyoyo zao kwa kumtaja Mungu, kuonyesha kwamba moja ya kazi kubwa ya dhikri ni kumshusha mtu.
Ajione kwamba yeye ni mtu duni, ni mtu wa chini, si mtu wa juu wa matawi ya juu. Ndivyo tunavyoambiwa na watu wanaotusomesha habari hizi za dhikri. Idfan wujudaka fi ardhi lkhumuli fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu. Zika uwepo wako kwenye ardhi ya kujishusha. Ardhul khumul ndio ardhu auliya illa, ardhu ahli taa. Ardhi ya kujishusha ndio ardhi ya watu wa Mungu. Watu walio karibu na Mungu lazima ni kujishusha, tena si kujishusha tu, wanajifukia chini kabisa katika hiyo ardhi al-khumul.
الفاتحة. اللهم يا رب يا حق يا مبين، يا ثابت النصير، اللهم يا حق يا مبين، يا معروف بالجود، يا مصور البديع، يا رب الذي لا شريك لك في ملكك وذاتك وصفاتك يا أرحم الراحمين. بارك لنا في كل حين، بارك لنا في كل ساعة، بارك لنا في كل أمر. اللهم أحينا حياة طيبة، حياة أوليائك الكرام الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صلى الله ربي وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ndio tumeingia muda huu hapa Makeresho tayari kwa shughuli ya Maulidi ambayo itaanza hivi leo jioni kwa samaa, lakini kabla ya hapo kutakuwa na mihadhara ambayo itaanza mchana, mihadhara ya kina mama, na baadaye jioni kutakuwa na samaa, na baada ya samai kesho kutakuwa na muhadhara tena asubuhi. Huu ni utaratibu wa kila mwaka katika ziara hii kubwa, ziara muhimu hapa katika mji wa Makeresho, na waasisi ni wazee wetu hapa, na sisi Ahbabu Rasuli ni sehemu kubwa ya hadhara hii, kwa sababu wenzetu ambao wenye mji huu ni wenzetu pia Ahbabu Rasuli. Hizi katika harakati za Sheikh Yusuf Kidago katika kuimarisha mambo haya katika maeneo yetu, na ni mambo muhimu sana katika maisha yetu. Na tukitoka hapa bado tuna ziara nyingine.